Na baadhi ya matukio kadhaa ambayo yametokea kwa hizi siku mbili tatu, tukaona ni vema tuweze kuhabarisha umma, ikiwa ni sehemu pia ya kuwafanya wananchi wawe na tahadhari ili kuepukana na hayo matukio ambayo yanatokea. Tukio la kwanza ni kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kupatikana na fedha noti za bandia, na mwanamke huyo amefahamika kwa jina la Bi Zuena Zulfa Thabiti ambaye ana umri wa miaka 28, ni Myao, ni mkazi wa Kijitoupele. Kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6:30 za mchana huko maeneo ya Kijitoupele yaliyopo wilaya ya Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi hapa Unguja, kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo mwanamke Bi Zuena au jina jingine Zulfa anajishughulisha na vitendo vya utapeli kwa kutumia fedha za bandia, kwa maana ya kwamba noti bandia, na utapeli anaoufanya ni ule wa kuwalaghai watu kwamba mtu akienda kwake anaweza akamtengenezea dawa ambayo itamfanya aweze kupata pesa nyingi. Wewe unaenda pale unaacha fedha kwako, anakulaghai kwamba baada ya muda fedha zako zitaongezeka. Kwa hiyo amekuwa akitumia mbinu hizo za kilaghai kwa kutumia pesa bandia, ikiwemo ni pesa za Kitanzania pamoja na fedha za kigeni, dola za Kimarekani. Kwa hiyo baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo, alikamatwa huyo mtuhumiwa na kwenda kupekuliwa nyumbani kwake. Kwa hiyo katika upekuzi huo ameweza kupatikana na fedha ambazo ni mabunda 5 ya noti za shilingi 5,000, noti 9 za shilingi 2,000, na fedha hizo zote za Kitanzania zikiwa na thamani ya shilingi 680,000. Lakini pia amekutwa na mabunda mawili yakiwa na ya dola za Marekani 100 100 ambazo zina thamani ya dola 300. Kwa hiyo mtuhumiwa tumeshamkamata na yupo anashikiliwa kituo cha polisi Kwerekwe na upelelezi unaendelea. Lakini vile vile jeshi la polisi katika mkoa wa Mjini Magharibi linashikilia watu wawili kwa tuhuma za kupatikana na dawa bandia za hizi wanasema vitakasa mikono, dawa za kusafishia mikono. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao wamekamatwa jana maeneo ya Kiembe Samaki Mji Mpya wakiwa na hizo dawa ambazo wanazitengeneza, na kazi hii au operation hii imefanyika baina ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya dawa, mamlaka ya udhibiti wa madawa, chakula pamoja na vipodozi, lakini pia na taasisi ya viwango. Kwa hiyo hawa watuhumiwa walikamatwa jana tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 8:30 mchana, hilo eneo la Kiembe Samaki Mji Mpya ambalo liko wilaya ya Magharibi B mkoa huu wa Mjini Magharibi. Na waliokamatwa majina yao Hatim Mansur Andinile mwenye umri wa miaka 24, huyu ni mwenye raia ya Kiasia na ni mkazi wa Kiembe Samaki, akiwa na mwenzake ambaye amefahamika kwa jina la Terence Kiponda Salum mwenye miaka 27, naye ni mkazi wa Kiembe Samaki. Katika upekuzi wa eneo lao wamekutwa wakiwa na hizo dawa feki ambazo zingine zimeshakuwa packed kwenye maboksi. Maboksi yapo pale takriban maboksi 27, lakini hizo dawa ambazo wamekutwa nazo ni hizi. Zote hizi ni feki wanazitengeneza, lakini pia hawana kibali cha kutengeneza. Na hizi dawa mara baada wanapotengeneza wamekuwa wakisambaza kwenye baadhi ya maduka mbalimbali kwa kuwauzia, wakiwadanganya kwamba ni za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo wananchi wajihadhari sana, hasa wafanyabiashara wenye maduka, na kuwa makini na baadhi ya bidhaa ambazo wanasambaziwa na watu wengine.